Kwa majina naitwa Dr. Chimweli. Leo nitaenda kuzungumzia pia ugonjwa ambao ni hatari sana unaosumbua wanawake. Ugonjwa huu unaitwa PID. PID ni ugonjwa unaokuwa unasumbua wanawake wengi sana katika maisha ya sasa, na pia ugonjwa huu ni hatari sana. Kwa kifupi, ugonjwa huu unaitwa pelvic inflammatory disease. Ni ugonjwa ambao unasumbua mfumo wa uzazi wa mwanamke kama vile mirija ya uzazi ambao ni fallopian tube, uterus ambao kwa ni mfuko wa uzazi, shingo ya kizazi ambao ndo cervix pia na kadhalika. Ugonjwa huu ni mbaya sana. Endapo mwanamke hatopata tiba kabisa katika ugonjwa huu, hupelekea kupata athari kubwa sana katika maisha, ambayo hasa kupoteza uwezo wake kabisa wa kuzaa. Hivyo ni vyema mwanamke akafahamu vizuri ugonjwa huu ili kujua jinsi ya kuepukana nao. Pelvic inflammatory disease au PID husababishwa na bakteria wa aina nyingi, lakini kwa asilimia kubwa sana ni bakteria ambao wanaenezwa kwa njia ya zinaa kama vile gonorrhea ambao ndio kisonono na chlamydia. Maambukizi kwa njia ya ngono ndio inaonekana kwamba ni asilimia kubwa sana inayopelekea ugonjwa huu wa PID. Lakini pia kuongezeka kwa maambukizi husababishwa na sababu nyingi kama vile mwanamke kuwa na wanaume zaidi ya mmoja au kufanya mapenzi na zaidi ya mmoja, au kinyume chake mwanaume kufanya mapenzi na mwanamke zaidi ya mmoja. Hii huongeza hatari zaidi ya mwanamke kupata ugonjwa wa PID. Sababu nyingine ni kufanya mapenzi wakati wa kipindi cha hedhi, ambapo mwanamke anashiriki tendo la ndoa akiwa kabisa kujua kwamba yupo katika kipindi cha hedhi. Hali hii inampelekea kupata tatizo la pelvic inflammatory disease. Lakini pia sababu ambayo inasababishwa kwa kiwango kikubwa pia ni kupiga ukedeki ambao kwa Kiingereza tunaita douching. Wanawake wengi sana sasa hivi wanatumia kusafisha maeneo yao kwa kutumia sabuni zenye kemikali. Sasa sabuni hizi zinakuwa na athari kubwa sana, zinaenda kuua wale bakteria ambao ndo hawana madhara katika mwili ambao kitaalamu tunaita normal flora. Wakishakufa wale, unakaribisha bakteria ambao sasa ndo hatari, wanashambulia sehemu hizo za uzazi. Kwa kawaida PID ni ugonjwa ambao una dalili baadhi zinafanana na ugonjwa wa UTI ambao ni